Waiguru amewataka watu kutoka eneo la Mlima Kenya kukataa siasa za hadaa kutoka kwa viongozi wanaowataka kuachana na serikali tawala ya Kenya Kwanza. Waiguru aliomba eneo hilo kutoondoka katika serikali ya Rais William Ruto kwa sababu ya uchochezi kutoka kwa viongozi ambao hawana ajenda yoyote ya maendeleo kwao. Waiguru ambaye alizungumza katika wadi ya Baragwi, Kirinyaga Mashariki wakati wa ufunguzi rasmi wa zahanati ya Kiandai, amesema hatokubali kuona watu wa Mlima Kenya wakipelekwa upinzani na watu wasioridhika na ambao wana nia ya kuendeleza maslahi yao ya kibinafsi. Gavana huyo aidha amesema licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu, Mlima Kenya hauwezi kuunda serikali pekee kwa sababu ya matakwa ya kikatiba na hivyo kuhitaji kushikana mikono na mikoa mingine kuhusu siasa za mashinani. Waiguru aidha aliwaomba wale wanaotaka kuwania viti vya kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2027 kutuliza boli, kwani kampeni bado ziko mbali.
Kenya imebadilika. Kenya ambao mtu ambaye hajaona siasa za Kenya zimebadilika. Na kama hauamini, mimi nitakwambia ungojee mwaka wa 2027. Siasa za leo sio siasa za mdomo, sio siasa za matusi, sio siasa za fitina. Wananchi wanaongea kitu moja tu kwa upande wa viongozi wamechaguliwa, wanaongea mambo ya kazi, si ndio? Lakini sasa tunasema tulizeni nini? Tulizeni nini? Sasa ni wakati wa kazi. Na sisi ndio nimesema, sisi viti zile tuko nazo hatukuletewa kwa nyumba. Tulizunguka Kirinyaga kuomba. Sisi tumefanya campaign Kenya mzima. Na ukiangalia mtu aongei, usimpimanishe ukamdharau tafadhali. Kuna mengi tumeona na kuna mambo ambayo tunajua. Kuna wale walikuweko wanasema huyu gavana Waiguru hawawezi kwa sababu hawa wanapiga makelele sana, wanajua kumobilize, ngoja utaona. Siku moja tu tukawanyamazisha. Walinyamaza ama hawakunyamaza? Naambia tafadhali tufanye nini? Tutulize nini? Kwa hivyo hatuwezi toka kwa serikali kama wakati haujafika. Na wakati ukifika, wacheni niwaambie garantii moja. Mimi maisha yangu sijawahi kuwa nje ya serikali. Sijawahi. Hata kabla nisimame sikukuwa nje ya serikali. Na 2027 sio siku ile nitakuwa ati nje ya nini? Mimi nitakuwa ndani ya kwa sababu serikali inatafutwa kwa njia, mimi siendi opposition.
Naam, na sasa tuvuke hadi kaunti jirani ya Embu ambapo